Atufanyie wepesi katika maisha yetu. Semeni la ilaha illallah. Kuna bwana mmoja alikuwa tajiri. Kisa haya hizi nakwenda na kisa. Katajirishwa, kawa na mali. Amepata mali. Maneno anaeleza Mtume, yule bwana baada ya kupata mali akawa tajiri. Siku moja akampata mwanamke mrembo, mtoto wa Kiarabu. Akamwambia, mrembo, wewe unafaa kuolewa na matajiri kama sisi. Achana na maskini maskini, olewa na mimi. Sasa mimi na mchumba wangu hakuna, olewa na mimi tajiri, utaishi maisha ya raha. Kaingia mama akaanza kula nyama za kuku, biriani, pilau, sambusa kama kawaida. Mama anaishi maisha ya raha na tajiri yule. Siku moja baada ya adhuhuri, mama akaandaa chakula kizuri, wali na nyama ya kuku, aruza maa dajaja. Mara ukagongwa mlango saa 8 hiyo. Anauliza tajiri, naye anagonga mlango? Akamsema mimi hapa maskini. Akamwambia mke wake, ruduhu anil babi, mfukuze mlangoni, mtoe. Huu sio muda wa kuomba chakula kwa matajiri, mfukuze. Akafukuzwa maskini wa Mungu. Akarudi mwanamke, mwanamke ambaye kamfukuze, kamfukuza, toka toka tena. Mwanaume anamsisitiza, mfukuze haraka, anambia bwana nenda, ondoka. Wakaendelea kula nyama za kuku. Miaka ikaenda, siku zikaenda, mchana usiku, mchana usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faqadara alaihi rizqa, akaanza kumfilisi, mipango yake ikaanza kuharibika. Anafanya biashara sijui za ngamia zinaharibika, wanyama wakaanza kufa, amara wafanyakazi wakaanza kuwa wanamuibia, akaanza kuwa na hali mbaya. Alikuwa anakula wali nyama ya kuku, sasa anautafuta ugali wa muhogo hauoni. Alikuwa anakunywa chai ya maziwa, kahawa ya shilingi 100 hawezi kununua. Faqadara alaihi rizqa, Mungu akaanza kumfilisi mali zake, hali ikawa mbaya. Mwanamke akamwambia, baba wakati unanioa ulikuwa una maisha mazuri, nilikuwa nakula vizuri, siwezi kuvumilia njaa hii, mimi naondoka. Mwanaume kwa hasira akamwambia, toka, shenzi mkubwa, kumbe ulipenda mali zangu.